Nimetoa ushahidi. Dini ya Uislamu ndio dini ya manabii wote na ndio dini ya Mungu. Yeye alete aya moja tu ndani ya Bible inayosema Ukristo dini ya manabii. Kwanza nampunguzia hiyo, hawezi. Hiyo hawezi. Hiyo na hakika hataleta, hata isiseme ni dini ya manabii, iseme tu Ukristo ni dini, hata kama ni bandia. Kwenye Bible Ukristo haukutajwa. Haukutajwa kabisa. Ila alete tu aya moja inayosema Ukristo dini basi. Hiyo pia hakuna, namrahisishia. Hata isiseme ni dini, itaje Ukristo basi. The word Christianity is missing from the Bible. Ni dini hakuna kwenye Biblia. Ndio maana mlikosa kwenye Bible mkakimbilia Qur'ani. Kwenye Bible hakuna, wakakimbilia kwenye Qur'ani. Mimi nishatoa ushahidi kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Sura ya 6 aya 126. Qur'ani wa Farsi. Sura ya 6 aya 126. Soma hapo. Inasemaje?
Sura ya 6
Aya 126.
inasema,
Sikilizeni kuhusu Uislamu.
na hii dini ya Uislamu,
Sikilizeni Wakristo vizuri hapa. Na hii dini ya Uislamu imetajwa Uislamu, endelea.
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Nyoka.
Kwa hivyo dini ya Uislamu maana yake ni njia iliyonyooka. Ukisikia njia iliyonyooka maana yake inatajwa Uislamu. Sasa kwa kuwa kwenye Biblia Ukristo sio njia iliyonyooka, Uislamu ndio njia iliyonyooka, huyu bwana ameiacha hiyo njia iliyonyoka ambayo ni Uislamu, amewacha. Kama amewacha, je, ameongoka, ako sawa au amepotea? Biblia inasema ukiacha njia iliyonyoka ambayo ni Uislamu, wewe umepotea. Ushahidi Petro wa pili 2:15, soma hiyo. Walioacha njia iliyonyoka, sikizeni hapo. 2:15.
Petro ya pili,
2:15. Petro wa pili sura ya pili aya 115. 2:15. Hebu isome hiyo Petro wa pili
Petro ya pili 2.
15. Kitabu cha Petro.
Kitabu hiki
Ndo mtihani hivyo.
si chetu hiki.
Ndio hivyo hivyo. Hebu soma Petro wa pili 2:15.
Petro ya pili inasema, Petro ya pili 2:15
Inasemaje? 15. Mstari wa 2:15. Soma.
inasema 1:15 inasema, wakiacha njia iliyonyoka
Sikizeni, tushajua njia iliyonyooka ni njia gani hiyo? Ni Uislamu. Wakiacha hiyo njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu, wakapotea.
wakapotea.
Kwa hivyo walioacha njia iliyonyooka ambayo Biblia inasema wamepotea ni dini gani? Wakorintho wa kwanza 15:15.
Wakorintho kwanza 15
15:15. Tushaambiwa kuna kikundi wameacha njia iliyonyooka na hao wamepotea. Sasa tunatafuta dini yao. Hao walioacha njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu.
inasema
Inasemaje?
naam, na sisi 18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Naam. 18, enda 18. Naam. Wao nao hao ambao ni Wakristo waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea, wamepotea, wamepotea.
Wamefanyaje? Ukiwa Mkristo umepotea, na umepotea kwa sababu umewacha njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu. Short and clear, hiyo mmeshinda kuielewa. Tena Uislamu ndio dini ya haki, dini ya manabii. 3:19 Qur'ani. 3:19 tunawafundisha Uislamu ndio dini ya haki.
3:19 Qur'ani inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Bila shaka, sikizeni, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
ni Uislamu, ni Uislamu.
Ni Uislamu, ndio dini ya haki. Na ukisoma Petro wa pili 2:21 inasema afadhali wasingejua dini ya haki ambayo ni Uislamu, afadhali wasingejua, lakini kwa kuwa washajua na wameiacha wanaingia motoni. Ni Petro ndiye anasema hivyo. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye si Muislamu anaenda motoni. Na dini hii ya Uislamu ndio dini ya manabii, sio Muhammad kaanzisha. Manabii wote walikuwa katika hii dini. Sura ya 5 aya 68, enda kwa maelezo.
Sura 5
Aya 68.
5:68 maelezo
5:68. Hamna mambo mengi hapa mengi tushaitengeneza. Soma hiyo.
inasema, anabainisha hapa
Sikilizeni, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote
wenye dini zote, ukiwa dini yako ni ya Kikristo,
za Kiyahudi, za Kinasara, za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya ahera
za Kiyahudi, za Kinasara, za Kisabai na nyinginezo, hawana salama siku ya mwisho mbele ya Mungu, hawatakuwa na salama
ila kwa kufuata Uislamu.
isipokuwa kwa kufuata Uislamu. Kwa hivyo ili usalimike mbele ya Mungu, wewe Mkristo, salama yako iko kwa kufuata Uislamu. Usipofuata Uislamu mbele ya Mungu ni viboko, tena utacharazwa, tena itaanzwa na hawa wawili hawa walioungana kwa ajili ya kupoteza watu, hawa ndo wataanza viboko, watatandikwa hawa, hawa watachapwa mbele ya Mungu hawa, na ile viboko watakula hawa, wataingia moto wa jehanamu straight. Akasema Yesu ndo dini. Hiyo ni uongo, ni propaganda. Yesu ni njia, lakini sio kila njia ni dini. Yesu alipokuwa ni njia, maana yake nini? Mithali 6:23, namalizia hapo.
Methali
Yesu sio dini, Yesu ni njia, lakini sio dini, na kila njia sio dini. Hata hii ni njia, hii ni barabara, hii ni njia ya kwenda Malindi, ndio dini yako hii? Hii ndio dini hii. Yesu ni njia, maana yake nini? 6:23 Mithali. Na kufundisha maana ya njia nini? Njia. Yesu alipoitwa njia, mtu akiitwa njia maana yake nini? Soma hiyo.
6:23 inasema,
Inasemaje? 23, soma hiyo.
6:23 inasema usitamani uzuri wake moyoni mwako.
Mithali 23 inasemaje?
Methali 6 inasema
Maana endelea hiyo hiyo.
maana maagizo hayo ni taa
Maana maagizo haya ni taa
na sheria hiyo ni nuru,
na sheria hiyo ni nuru, kwa sababu sheria ya Mungu ni nuru na maagizo yake ni taa. Endelea.
na maonyo ya kumwadilisha mtu
Na maonyo, yani mtu, maonyo yani mtu ambaye ni mwonyaji.
ni njia ya uzima.
Ukiona mtu ni mwonyaji, huyo basi ni njia ya uzima. Kwa kuwa Yesu alikuwa ni mtu tena mwonyaji, ndio maana akaitwa njia ya uzima. Sio kwenye barabara unamkanyaga. Nafikiri muda wangu umeisha. Njoo mpaka tena. Njoo basi, lalamika basi. Ama unataka kusilimu? Haya basi ndio hivyo.
Mbona unachukua haraka haraka? Iache hapo hapo. Inakuja tu. Haya. Kipindi cha pili kwa Waislamu dakika 10 kimekamilika. Sasa ni upande wa Wakristo wachukue dakika zao 10. Namsimamisha Mwalimu Timotheo ex Imam aje amfundishe huyu mheshimiwa kidogo. Aona mheshimiwa anaweka viraka hapa na pale. Bala Mwalimu Timotheo, karibu dakika zako 10.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Anwar amechoka. Najua kijana huyu mimi nampenda na nimemwahidi kwenda kumpigia kampeni kwake, anagombea ubunge. Mambo ya dini na ubunge ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo nikimpigia kampeni nampigia kama rafiki yangu, lakini hapa kwa dini hakuna urafiki. Kwa sababu umeboronga sana. Kwanza kabisa katika kuboronga kwake amenifurahisha sana huyo mwanaume. Akaleta simu kiujanja ujanja, akajua swali analoliuliza ametoa kichwani mwake, akalitunga, akaona alipenyeze kwenye Biblia lipatikane. Oh, dini ya Uislamu ni dini ya Allah, ni dini ya nani? Alikwambia dini ya Uislamu ni ya Mwenyezi Mungu? Nani kakwambia wewe? Ama uliota siku gani? 10:104
10:104.
Qur'ani hiyo hiyo tu. Maana ndani ya Biblia hakuna aya inasema Uislamu ni dini.
Alafu amekujia simu haraka haraka.
Maana alijua jamani, hakuna aya. Yeye akasema, nani kakwambia Uislamu? Hakuna aya ndani ya Qur'ani. Allah anasema Uislamu ni dini yangu. Direct.
10 ngapi mwalimu?
10:104.
10:104.
Sikilizeni.
Haya.
Mimi nadai vitu tu. Haya.
Inasema hivi 10:104 inasema
Sikilizeni aya ndio.
Inasema, sema enyi watu, ikiwa nyinyi
Sema Muhammad, enye watu. Sikiliza, Muhammad anaambiwa aseme nye watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka.
mnayo shaka katika dini yangu Muhammad
Kwa hivyo hii dini ni ya nani? Kwa hivyo wanatangaza dini ya nani?
yake
Sasa kwa hivyo ukiona aya zote sasa, Muhammad baada ya kujua dini ni yake, ndio naona Waislamu wana haki ya kuipamba. Mimi naomba aya moja ndani ya Qur'ani. Allah subhana jalla shanu yaqulu inna dina alislam, yani inna dina alislam. Nipe aya moja, dini moja, dini kwangu mimi Allah ni Uislamu. Mimi nawacha aya zote baada ya kuona kwamba kumbe dini ya nani? Ya Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib salawatullahi wasalamu alayhi. Washamaliza. Sasa Muhammad baada ya kuunda dini yake vizuri, sasa sikiliza alivyokuja kuipamba. 3:19.
ati anasema
Sasa dini si ya Muhammad. Soma andiko mtumishi wa Mungu aliye 3:19 Qur'an.
inasema hakika dini, acha nikamate ili nisome vizuri.
Kwa hivyo aya zote mtakusikia dini ya Waislamu, manabii walikuwa ni Waislamu, ni Muhammad ni yake. Sasa anamsukumia kila nabii. Nuhu Muislamu, Daniel Muislamu. Ndani ya Biblia hamna manabii waliongozwa na roho wa nani? Wa Kristo. Soma andiko mtumishi wa Mungu.
Anasema kwa dini yake, anasema hivi, bila shaka
Sasa Muhammad akaja akaipamba bila shaka.
ati dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Anayesema nani? Si Allah.
Muhammad
Allah hajasema bila shaka dini mbele yangu ni nini? Ni Uislamu.
ni Uislamu.
Kwa hivyo dini ni ya Muhammad. Kwa hivyo ana haki ya kuipamba. Tunaomba aya moja. Allah mwenyewe anasema Uislamu ni dini yangu. Ukileta 3:5, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, bado Allah hajasema. Na kusubiri hapo, Allah hajasema, amesema dini yenu. Katika hiyo 5 Allah bado anasema nini? Dini yenu. Yeye na Muhammad sasa yenu. Wewe kijana mdogo, punguza wake, wewe mke moja tena unakwenda kufanya ubunge na wewe kijana safi safi. Nafikiri hapo umemaliza. Mwalimu, kwanza Muhammad, unajua mwalimu wangu alimaliza kazi mapema, akafundisha Ukristo, akaja akasema hakuna aya inayosema Ukristo ni dini ndani ya Biblia ama na Qur'an.
Na mwalimu wangu
Kwanza ndani ya Qur'ani 2:62 Al-Quran, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billah.
2:62
Hiyo ni aya ipo sahihi kabisa, ndio soma andiko mwalimu.
inasema hivi 2:62, alafu anawaambia watu hakuna neno Ukristo katika dini.
Hakuna neno Ukristo. Haya, sawa.
Huyu 62 inasema katika walioamini
Soma andiko mwalimu ndio. Jamani, hii ni Qur'ani, katika walioamini
mitume ya zamani huko, inasema ni Mayahudi na Wakristo.
ndio na Wayahudi. Soma ya vizuri mwalimu.
Inasema katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo.
Ndio. Ndio na Mayahudi. Soma mchuzi wake, yani tafsiri yake.
Inasema mradi wa aya hii ni kwamba
Ndio mradi wa aya 2:62 ni kwamba
jambo kubwa la kupatia mema ni kuepuka hofu na huzuni siku ya Kiyama.
ndio
Inasema ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali jema, na
ni kumwamini Allah wanavyomuita wao. Ndio na jambo hili ndio
hili halikuhusikana na Waislamu peke yao, mbali imewakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa:
bali zilizotaja wapi? Kwa hivyo Qur'an imetaja dini ngapi? Soma juu.
Wayahudi, Wakristo, Wasabai.
Hiyo ni dini, hiyo ni dini. Hapo kuna Uislamu.
Amna.
Wewe mwalimu, katika Biblia hakuna neno Ukristo, hakuna neno Ukristo.
Na mwalimu huyu wapi huyu?
4 ya mwalimu, Petro wa kwanza 4:10, anzia hapo 15 hapo.
Petro wa kwanza. Nzuri.
Unaijua?
Sana.
Ikiwa ni Mkristo asiteso teso teso hapo.
Inasema
Jamani, huyu ni mzuri sana. Haya, tunakuja kwenye maswali sasa, mtasikiza vimondo hapa. Petro wa kwanza 4, ndiyo mwalimu, lakini
Petro wa kwanza inasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, inasema hivi 15, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu asiyejishughulisha na mambo ya watu wengine.
anzia pale juu kidogo. Mtu wa kwenu ndiyo ndiyo sana sana, lakini
Lakini ikiwa kwa sababu ni
Hilo Mkristo linapatikana kwenye Qur'ani ama Biblia?
Biblia hii Mkristo
Na ule akasema hakuna neno nini? Wewe ikiwa ni Mkristo, malizia mwalimu.
inasema ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo
Kwa sababu ni Mkristo, Kristo sione haya. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo usione haya, mtukuze Mungu katika jina gani? Jina hilo.
hilo.
Mwalimu alitangulia kamaliza. Sisi ni binadamu, tunapomfuata Kristo tunaitwa wa Kristo. Tena huyo kijana huyu amemaliza Nairobi University. Sasa sijui lugha, na umekaa university huko mpaka hujui lugha. Wa Kristo maanake wafuasi wa nani? Wa Kristo. Kristo ndiye njia, sisi tunamfuata ndio nini?
Wakristo
Wafuasi. Ndio Yesu akaja akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna dini nyingine ambaye imetangaza. Akaja akasema ilikuwa ni kawaida ya mitume, hakuna nabii, hakuna mtume yoyote aliyewahi kuja akatangaza maneno yanayopatikana katika 14:6 Yohana. Na kama yupo nabii yoyote nipe leo. Soma mahali 6 Yohana chapter.
14:6 Yohana
Niangalie muda hapa maana imezima.
inasema Yesu akawaambia,
Yesu akasema,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
ndiyo mimi ndimi njia na kweli na jamani, sikizeni lugha. Mimi ndimi njia. Manake tumeona njia, manake ni dini, kwa sababu neno dini ni ya Kiarabu. Wenye kutafsiri Biblia walikuwepo Waswahili wanaofahamu Kiarabu. Neno dini ndio naona katika lugha ya Kiarabu Muhammad aliwaambia Makuraishi, lakum dinukum waliyadini, muna dini yenu, manake muna njia yenu. Neno dini lina ufasaha mrefu. Dini ukisoma kamusi ya Kiarabu kubwa sana inaitwa Lisanu al-Arab, nikileta kufafanua neno dini nafikiri utakesha, lakini nakupa mbili. Dini ni mfumo wa maisha, dini ni njia. Hapa Yesu amesema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu kama wewe mtu nyuma mkono, kama wewe ni binadamu tafadhali.
Wa kwanza hapo
Haya, unaona wale shauri yao na Mungu wao. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, maanake mimi ndio njia.
ya mimi
Sasa huyo njia ni Kristo. Anapokuwa Kristo, njia yetu ni Kristo. Sisi tunaomfuata tunaitwaje?
wa Kristo.
Wakristo. Sasa ukija kudai wapi aya Ukristo ni dini, utakuwa wewe hata Nasari ulipoteza pesa. Maanake Yesu ndiye njia, tunaomfuata ni Wakristo, yeye ni Kristo. Maanake Yesu Kristo. Umeelewa? Dakika nafikiri muda wangu sitaki kupoteza, dakika mbili, dakika moja na nusu.
Dakika moja nasema basi.
Jamani, tumeelewana. Sasa mwalimu, 39 12 Qur'an.
Na mwalimu
Aya yangu ya mwisho.
39
Yaani huu Uislamu ulikuja na Muhammad. Hakuna aliyekuwa Muislamu akaupamba. Na malizia na hiyo Qur'ani 39 aya yake ya 40 ya 12. Tena Waislamu hapa mtu hapa, na kuombeni vizuri vizuri Waislamu. Mwapatie hawa watu nauli wasishindwe kuja wakatoroka hawa. Mimi nawahitaji hawa wabatizwe. Hawa wasishindwe mpaka pa kusema oh tumeshindwa nauli. Maana sisi Wakristo tupo. Kazi yetu si kutukana na Wakristo. Soma andiko.
inasema, na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza, niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Mimi Muhammad Yule kasema Adam alikuwa nani? Muislamu.
Islam.
Muhammad anasema hapana, kiumbe cha kwanza ambacho kimeamrishwa kusilimu ni mimi Muhammadi. Wewe kamaleta Nuhu, na Mungu akubariki sana unapojiandaa kuokoka.
Amina, amina. Asante sana, muda wako umeutumia vizuri. Haya, sasa ni kipindi cha uliza ujibiwe, kipindi cha maswali. Sasa hapa ndio kitaeleweka. Anwar leo sioni kama atarudi kule Karasini tena, inaitwa Karasini ama sijui Karasini. Sasa Waislamu ndio walianza kufundisha na Wakristo ndio watakaoanza kuuliza maswali. Haya, nashauriana na walimu hapa kwa sababu ya muda, tutauliza dakika 2 kuuliza swali, Dakika 5 kujibu swali na litajibiwa na pande zote mbili. Kwa hivyo mwalimu, karibu ulize swali. Dakika 2.
Angalia hapo. Sawa sawa.
Haya, dakika 2 kuuliza swali.
Jamani, naomba kitu kimoja. Wakristo na Waislamu, hayo si mashindano, tunafundishana neno la Mungu. Napouliza swali naomba lijibiwe, na kama hakuna jibu sema hakuna. Naomba nisome Qur'an sura ya 5 aya yake ya ngapi?
Naam.
Kisha maelezo yake hapa. Nisomee maelezo yake 5:5.
Inasema 5:5.
Kisha piga tafsiri yake ya chini.
Inasema ama hao wanaoitwa misheni.
Anzia hapa kwa A, A, B, C.
Inasema
Jamani, sikilizeni swali.
na ni halali kwa mwanamume Muislamu kumwoa mwanamke wa Kiislamu au mwanamke wa Kiyahudi au mwanamke wa Kinasara, yani Kikristo, maadamu ukoo wao umeingia katika dini hizo kabla ya Uislamu.
Na ni halali ama mwanamke wa Kiyahudi ama mwanamke ndio, maadamu Hapa katika Qur'an Sheikh Ali Faris almarhum anatuelezea kwamba katika ufafanuzi wa hii aya sura ya 5 aya yake ya ngapi?
Ya 5.
Ya 5. Anasema ni halali kwa Muislamu kumuoa Muislamu ama kumuoa Mkristo ama Myahudi, maadamu uko kabila ya hawa watu imeingia katika dini hizo za Kiyahudi na za Kikristo, maadamu Uislamu ulikuwa hujafanya nini? Haujakuja. Swali, huyo msomi mkubwa huyu alikosea kujua kwamba Ukristo na Uyahudi ulitangulia Uislamu? Qur'an alikosea kwamba Uislamu na Uyahudi, Ukristo ulitangulia Uislamu? Msiandike sana, ni swali fupi.
Asante sana kwa swali lako, swali lililoenda shule kabisa. Nafikiri wameelewa swali. Huyu Farisi aliyetafsiri Qur'ani anasema Uislamu umekuja nyuma. Je, alikosea? Dakika 5 za kwenyu. Au limekuwa ngumu? Tuulize jepesi kidogo. Wanaulizana nani ataenda.
Mimi nataka kusomea. Kama una msomaji, mimi nasoma. Abubakar yupo, msomee mwenzako. Soma soma haraka haraka, sio kwenda
Wakristo mpo eh? Mpo? Mwasikiza vizuri eh? Huyu bwana akachanganyikiwa kwanza, na kuchanganyikiwa kwake, mimi niliwacha simu pale. Niliwacha simu, alete aya moja tu, Ukristo dini ya manabii. Alishindwa. Alishindwa kwa sababu kwenye Biblia hakuna. Kisha kitu nyingine, swali aliyouliza na alichosoma vitu viwili tofauti. Hata kuuliza swali ameshindwa. Kuuliza swali ameshindwa. Kule kunachozungumzwa ni kuhusu kuoa. Sisi hapa hatuko masala ya Muislamu kuoa Mkristo. Hapa tunataka aya Ukristo dini ya Mungu ulete. Sasa mambo ya kuoa wanawake na kuoa Muislamu kuoa Muislamu mwenzake na Muislamu kuoa Mkristo imetoka wapi? Soma hiyo, soma hiyo aliyoisoma.
Sawa, inasema
Na hakuna mahala inayosema, sikizeni Wakristo, hakuna mahali inayosema ati Ukristo dini ya Mungu imetangulia Uislamu, hakuna. Soma hiyo kwanza.
5:5.
Hiyo mahali alisoma si.
2 inasema ama hawa wanaoitwa wamisheni wana
Mahali alisoma hii. Alisoma hii si.
si sawa.
Soma hiyo.
Nasema mwanamke wa Kinasara
Sikizeni, mwanamke wa Kinasara, maadamu ukoo wa mwanamke wa Kikristo
maadamu ukoo wake umeingiliana katika dini hizo kabla ya Uislamu
imeingiliana katika dini hizo kabla ya Uislamu.
haujakuja. Ama hawa wamisheni
Ama tulia sasa. Uislamu hapa unaozungumzwa ni Uislamu uliokuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio inazungumziwa.
Mtume wakati alikuwa anakuja, alikuja na Uislamu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje hapa duniani. Walikuwepo manabii wengine nao walikuja na Uislamu. Ushahidi natoa sasa 3:68 Qur'ani.
368 Qurani, 368 Tanbihi.
Soma 3:68. Hakuna siku Ukristo kwanza ulikuja juzi tu hapa Kenya yenyewe. Hapa Kenya Uislamu kuja na Ukristo kuja hapa Kenya.
368 Tanbihi, mwalimu nasema
Uislamu ulitangulia kabla ya Ukristo.
sawa,
Ukristo ulikuja juzi na meli bana. Tunajua bana, wamishare ndo wazungu ndo wamekuja kutucolonize wakaleta Ukristo bana. Soma hiyo.
nasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Sikiliza, dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu, hiyo ni zamani.
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Hiyo dini ya Ibrahimu iko sawa sawa kabisa hii aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa hivyo dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad ambayo ni Uislamu ulikuwa sawa sawa ile aliyokuja nayo Ibrahim, naye Ibrahim alikuwa kabla ya Muhammad.
na aliyokuja nayo Nabii Musa
Kumbe Musa naye akakuja na hii dini ya Uislamu,
na aliyokuja nayo Nabii Isa
na Yesu pia alikuja na hii dini ya Uislamu.
ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo.
Ilikuwa hivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo. Endelea.
Na miongoni mwa vitimbi walivyokuwa wakivifanya Mayahudi na Manasara
Vitimbi vya Mayahudi na Wakristo ilikuwa ni gani?
ilikuwa ni kubabaisha watu wa dini ya haki ya Uislamu ili kuamrisha baadhi yao kwenda kusilimu kisha kurudi, yani kurejea katika dini yao.
Ilikuwa ni vitimbi vya Manaswara na Mayahudi. Mtu anajifanya ati alikuwa Muislamu kisha baadaye anarudi katika Ukristo kama alivyofanya Timotheo.
Ili
Vitimbi vya Mayahudi hiyo na Manaswara wa Kristo.
naendelea kusema mwalimu.
Tulia hiyo. Mtu anajifanya ati yeye ni Muislamu kisha baadaye anajifanya amerudi katika Ukristo. Hiyo ni vitimbi yenu tunajua. Lakini Uislamu ndio dini ya manabii na dini ya zamani. Hii ingine imeletwa na wazungu. Ushahidi kuwa hii dini ya Ukristo haihusiani na Yesu na haihusiani na manabii, kuwa imeletwa na wazungu, ni kampuni ya wazungu. Ushahidi ni huu. Sikizeni Wakristo. Catholic, dini ya Catholic ambayo ni Ukristo, ambayo ni Wakatoliki, makao makuu iko wapi Wakristo? Headquarter iko wapi? Vatican, Italy. Ukija Anglican iko Uingereza, England. Ukija SDA iko USA, America. Ukija dini ya Kinasara ya Methodist iko Germany, headquarter mahali imeanzia ni Germany. Hii SDA kwanza imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White na alikuwa Marekani. Dini zote za Kikristo na makanisa yao yote headquarter zao ni Ulaya na Uingereza tu na Amerika. Hakuna kanisa hata moja headquarter yake ama mwanzo wake imetoka Israel, hakuna. Hakuna. Hiyo ni challenge, hamna. SDA America, Anglican England, Methodist Germany, SDA USA. Hakuna kanisa hata moja mwanzo wake ati umetoka Israel, hakuna. Hii ni kampuni ya wazungu, mmeletewa na wazungu, kubalini tu. Lakini Uislamu kuja sasa, Uislamu umejaa Middle East mpaka ndani ya Israel. Dini inayoongoza ni Uislamu ikifuatwa na dini ya Kiyahudi. Ukristo hakuna huko. Kwanza Ukristo ni bandia huko Israel. Ni bandia, iruhusiwi my friend. Huko huwezi pata Ukristo, huko ni Uislamu na Uyahudi tu. Nafikiri swali yako nimekujibu. Ukristo ni dini bandia, Uislamu ndio dini ya zamani, na nimetoa ushahidi.
Haya, dakika 5 za kwako Mwalimu Timotheo. Anasema Uislamu ni dini ya thamani.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Sijui yeye na Qur'ani nani mkweli.
Kweli mnasikiza maneno ama mmechoka? Swali nilolouliza huyo bwana kalijibu. Nimemuuliza swali fupi ndani ya Qur'an. Alifarisi msomi aliyetafsiri Qur'an anasema dini hizi mbili ya Kiyahudi na ya Kikristo zilikuwepo kabla ya kuja dini gani? Ya Kiislamu. Yeye amekuja kusema ananijadili mimi. Mimi bwana, mimi unajua vizuri nimezaliwa katika Uislamu na unajua vizuri tu. Sasa mimi mada si Timotheo ama Ismaili vipi? Au atakusikia jibu. Sasa yeye akasema hivi, mmemsikia? Maana hakujibu. Akasema hivi, Ukristo umekuja na meli meli, si ni kweli? Ama kusema hivyo? Haya, nipigie baruani haraka haraka ili nikufunulie mwalimu.
Amesema hivi.
Baruani. Hapa hapa.
Baruani kwenye mia na ngapi ile inasema tafsiri yake
Hapa hiyo soma tafsiri yake. Jamani, nikasema Ukristo ulikuja na nini? Na wazungu. Haya, soma andiko.
inaanza kusema maelfu ya miaka na sikauleta Uislamu pande za Afrika kabla ya kuenea.
Ehe. Ehe. Anzia juu kabisa mwalimu, tafadhali.
Hebu nasema hebu staajabu kwa yanayo walazimu Makureishi kuwasalimu safari za msimu wa baridi kwenda Yemen na safari za msimu wa joto kwenda Shamu kufanya biashara na kutafuta riziki kwa utulivu na amani.
Ehe. Ndio. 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 Sana. Ndio. Malizia. Ndio. Ndio. Ndio.
Hizo safari za biashara
Na hizo safari za biashara za Waarabu
za Yemen ndizo zilizowaleta Waarabu
ndio zileta nini?
Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka na zikauleta Uislamu
Ehe. Ehe. Ndio Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ulikuja kama biashara wapi na kina nani?
biashara Afrika na biashara wa kutoka Shamu hao
Sasa huyu hajaiona. Waarabu walikuja kufanya biashara.
Waarabu
Katika kufanya biashara wakaleta nini?
Uislamu
Uislamu. Wewe hujaiona? Haya, okay, tuchukulie kwa akili yake nzuri. Hao Waarabu walikuja na ndege? Si walikuja na meli? Kwa hivyo Uislamu ulikuja na nini?
na meli
Mwalimu ungesema, akasema sijasema.
na mwalimu
Manabii huja kusikia. Hiyo imekufa, hakuelewa. Mwalimu, naomba nifunulie Wagalatia 3:29.
na mwalimu 3:29.
Naam.
Na kama nyinyi ni Wakristo,
Kuna jamaa moja alikuja jana akasema tunakuja, tunakuja wengi.
alafu kaingia mitini leo,
Soma andiko mwalimu.
inasema
3:29 mwalimu wangu.
3:29 Galatia, na kama nyinyi ni Wakristo,
Wagalatia. Sikilizeni ile andiko, nikipewa ile andiko ndani ya Qur'an, huyu atakuwa ni msomi, nitamsifia na Mungu atambariki. Wagalatia 3:29. Nipewe ile andiko ndani ya Qur'an. Nasemaje?
linasema hivi, na kama nyinyi ni Wakristo
Ndio. Na kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi
na warithi. Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu, tunarithi.
Tena tunafanyaje? Haya, sasa nisomee Qur'ani. Mwalimu najua atakimbilia wapi? Anajua 22:78. Najua atakwenda huko.
Ndio manake 22:78
Wakristo tunarithi. Wakristo sawa sawa na ahadi 22:78 atakao kujificha huko. Soma andiko.
inasema 22 aya yake ni ya 78 inasema,
22:78. Sikilizeni aya atakayotoa. Ndio.
napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Na Waislamu nao piganieni dini ya Allah.
inavyostahiki kupiganiwa. Napiganiwa tena. Inasema yeye kama inavyostahiki kupiganiwa, yeye amechagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka jambo mambo mazito mazito katika dini.
Ndio. Yeye Allah. Ndio. Ndio. Malizia. Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu,
Nayo dini ya Kiislamu ya nani? Kwa hivyo Uislamu ni mila, hawarithi, lakini Ukristo ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu
Kwa hivyo kuna tofauti ya mila na nini?
na uzao, na ndio wazao wanarithi.
Na uzao. Sasa nani anarithi? Atakuja, hakuna aya atakayotoa. Sisi ni tunarithi, nyinyi mbaki na mila za nani? Za Ibrahimu. Na ubarikiwe sana. Sisi muda wako umeisha.
Amina.
Maana mimi asante.
Muda wako bado. Umekwisha. Sasa tunaenda upande wa Waislamu. Mlete swali kwa dakika 2.
Sawa. Kisha hebu Wakristo tuwe waadilifu, eh? Huyu bwana ametoka alikotoka, amezungumza ya kwake na mimi nazungumza ya kwangu. Nyinyi si mnapata faida ama mpati? Mnapata mpati? Sasa sikiza swali nitakayouliza kutoka kwenye Biblia. Akijibu achukue hii simu na namuongezea na chaja yake. Hii hapa. Na namuongezea chaja yake. Simu ndio hiyo. Akijibu hii swali. Hii swali akijibu namuongezea mpaka chaja. Kwanza kusema Ibrahimu alikuwa Mkristo, hiyo ni kushindwa kuelewa. Neno Kristo ilikuja baada ya Ibrahimu, haikuwepo wakati wa Ibrahimu.
Kwani Yesu na Ibrahimu nani alitangulia? Angalia huyu, yupo kweli huyu? Huyu yupo kweli? Mimi nauliza Qur'ani, je, Ibrahimu alikuwa ni Mkristo? Nauliza Qur'ani, Qur'ani jibu sijibu wa Kristo? Swali lijibiwe lisijibiwe? 367 Qur'ani, 367. 367, soma hiyo swali, Qur'ani najibu. Ibrahimu hajawahi kuwa Mkristo. Kwanza Ibrahimu anachukia Ukristo. Wewe. Ukristo ni dini ilitengezwa Italy bana, tukiwa hapa. Wewe unaongea nini bana? 367
367:3
inasemaje? Sikiza hiyo, imekauka hiyo.
Inasema hakika hakika Ibrahim
Inasemaje? Hakika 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 Ibrahimu, bila shaka Ibrahimu
hakufuata dini ya Kiyahudi.
hakufuata dini. Soma 367.
67 inasema Ibrahim, inasema Ibrahim hakuwa Myahudi
Soma aya. Ibrahimu, sikizeni Wakristo, Ibrahimu hakuwa Myahudi.
wala
Ibrahimu hakuwa Myahudi
Mkristo.
wala nani?
Mkristo.
Wala nani?
Mkristo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi, hakuwa Mkristo. Alikuwa dini gani? Endelea.
Lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Muislamu.
Short and clear. Mimi nauliza swali na swali yangu inatoka kwenye Biblia, Zaburi 18:30. Swali ndio hiyo. Meza hiyo swali. Ibrahim hakuwa Myahudi, hakuwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Leta aya kama hiyo kwenye Bible. Usituletee sijui tumerithi Ibrahim. Ibrahim alikuwa na mbuzi 1000.
Zaburi
Kuna Mkristo ana mbuzi 1000 hapa duniani. Soma hiyo kwanza, Zaburi 18:30. Sikizeni swali yangu hiyo. Mambo ya kurithi Ibrahim, mtarithi sana mbuzi zake, ngamia mtarithi, lakini dini ya Ukristo hajui. Some, sikiza hiyo.
inasema Mungu
Sikizeni Wakristo, hii swali nauliza. Hii swali nauliza, sikizeni. Mungu
njia yake ni kamilifu,
njia yake, yani dini ya Mungu tunaambiwa
kamilifu, kamilifu, kamilifu.
ni kamilifu. Sasa swali nauliza, hii dini ambayo ni ya Mungu tunaambiwa kwenye Biblia sifa yake imekamilika, ni dini gani? Iletwe aya. Ukristo Mungu ameikamilisha, imekamilika. Kama iko alete, kama si Ukristo Muislamu atakayesimama alete hii dini ambayo ni ya Mungu tunayoambiwa imekamilika, ni dini gani? Kama ni Ukristo alete aya inayosema Ukristo imekamilika. Swali imeeleweka haijaeleweka? Imeeleweka haijaeleweka? Kama ni Uislamu itoke aya Uislamu umekamilika. Dini ya Mungu ambayo tunaambiwa imekamilika, Mungu ameikamilisha, ni gani? Leta jibu tena kwenye Biblia. Kama ni Ukristo, Ukristo umekamilika, leta. Kama ni Uislamu, Muislamu ataleta. Jibu hiyo simu na jibu hiyo swali na uchukue simu kama yeye ni mwanaume.
Haya, dakika zako 5.
Wakristo 1 2. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana mimi nampenda, ndio naona sina wasiwasi na yeye. 18:30 Zaburi aliyosoma. Soma hiyo.
18.
30 aliyosoma Zaburi.
Haya.
Kisha katereza, akauliza, akahepa, akasema kwani Yesu na Ibrahimu nani katangulia? Hujui. Soma andiko. Soma andiko mwalimu.
Acha nikamate mwalimu wangu.
Zaburi 18:30.
Zaburi nimeikamata. Inasema 18 aya ni ya 30.
Na 30 mwalimu. Kaitoa yeye, si mimi. Na Mungu njia yake ni kamilifu.
Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa.
Ahadi ya Bwana imehakikishwa. Akauliza kama si Uislamu ni ipi hiyo? Nitoe aya ndani ya Biblia. Umesema vizuri, Bwana njia yake ni nini? Ni kamilifu. Huyo ambaye njia ya Bwana ni kamilifu, haina dhambi, haina chochote, iko wapi? Hapo ni nzuri sana mwalimu.
Na mwalimu
Sasa nampatia kibado, yaani mwalimu ametoa vizuri sana.
tena sana sana.
Upo? Rudi katika Yohana 16:4 kwanza, nimpigie huo msumari.
Ehe. Inasema
Njia ya Bwana ni nini? Ni kamilifu, si kweli?
kamilifu sana.
Soma andiko.
Inasema lakini inasema Oh, inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, ni kamilifu, ni kamilifu.
Ndiyo, lakini 14:6 Yohana Ndio. Yesu akawaambia, na njia ya Bwana ni nini? Ni nini? Soma.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo, na kweli na uzima.
Mtu
Tulia. Kumbe njia ya Mungu ambayo kamilifu ni ya uzima.
ni ya uzima.
Njia weze kawa si ya kweli, kwa si ya uzima. Naomba na mimi akija hapa anipe aya moja, Uislamu ni dini ya uzima. Umeelewa? Kwa hivyo dini hiyo, njia hiyo hiyo ni Yesu Kristo, imekamilika, inatupeleka katika ufalme.
Sawa.
Mwalimu, 8:58 Yohana.
Na mwalimu 8:58. 8:58 inasema,
Wakristo, huyu amesema Ibrahimu na Yesu nani alitangulia? Soma andiko mwalimu.
amesema hivyo, inasema
Haya, kula hii ni chai ya jioni. Nakupa.
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako,
Yesu akasema, ndiyo, yeye Ibrahimu hajakuwepo.
mimi niko.
Rudia.
Yeye Ibrahimu asiyekuwako, mimi niko.
Na Yesu ni njia ambayo njia yetu ilikuwepo kabla ya nani?
Ni njia ya Ibrahimu,
Hivyo hujaiona hii? Yaani nyinyi mnasoma Biblia mimi tena huyo Yesu wewe kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nipo.
niko.
Haleluya.
Amen.
Swali lako nafikiri utaliuliza tena. Mwalimu,
Na mwalimu,
mwalimu, sasa ninge kwenye Biblia kidogo, kwa sababu kwenye Qur'an tumeongelea sana.
na mwalimu, sawa.
Ukristo ni njia na dini.
Kweli
Manabii walikuwepo, hao wamejificha katika Uislamu. Uislamu umekuja na Muhammad. Nafikiri hakusikia mwalimu, hakusikia.
hakusikia.
12:19 Qur'an 19.
12 alijifanya kwa Facebook. Inasema
Na
una dakika 5 hivi.
jamani, mimi nadai pia akija hapa anisaidie, Uislamu ni dini ya uzima. Unajua Uislamu ni dini iliyonyoka kunyoka. Nani anajua Nairobi? Thika Road imenyoka vizuri. Hiyo sasa ni ya uzima, kila siku inaua ile Thika Road ile imenyoka. Kisa kinafanyaje? Tunachotafuta ni dini ya uzima ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Muhammad kaja na Uislamu. Hata alipopata Uislamu Muhammad alikwendea Waraka bin Naufal, na Waraka bin Naufal alikuwa ni Mkristo. We vipi? Na Waraka bin Naufal ndiye alimwambia umetokeza na naamuzi. Neno naamuzi katika lugha ya kamusi, ukiwa hujui kesho ndio nikufundisha hapa. Soma andiko mwalimu.
19 2:19.
Soma maelezo yake. Ndio mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Mwalimu 12:19. Kama muda umetoka umeisha, siendelee.
Una dakika 2.
Dakika 2, asante.
Inasema 12 12:19.
19. Na
Aya, wacha nikamate 12:19. Hii hapa nimeipita 12:19 nimefika.
asante.
Inasema
Jamani, hii ni Qur'ani.
unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja
Unaona kuuzana kabla ya kuja ya nini?
dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Nani? Muhammad. Kwa hivyo Uislamu umekuja na nani?
Na Muhammad,
Nabii Muhammad. Akaambiwa wewe kuwa kwanza mwenye kusilimu. We vipi ndugu yangu? Mbona unapoteza watu? Na
afu Qur'ani inasema walikuja nyuma hii.
tena hao walikuja nyuma. Sitini na ngapi mwalimu?
62 mwalimu.
62.
Inasema acha nikamate. 62 aya yake ni ya 3 ile.
62:3 Qur'an haraka haraka mwalimu.
Nimeikamata mwalimu wangu.
Inasema jamaa sikilizeni, hawa eti walikuwepo zamani, kasema huyu
Inasema Qur'an inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja
62:3 Qur'an ndio. Ndio. Wapi? Wapi? Wapi?
nyuma.
Nyinyi mmekuja nyuma. Yesu alikuwepo njia yetu na kweli na uzima.
Haya, dakika zako 5 hizo kijana. Weka mwalimu wako hapo.
Yaani yeye mwenyewe anajua hajajibu swali, amekataa kuchukua simu. Anajua hajajibu swali. Mimi swali niliuliza hivi, nisikizane Wakristo, nilitoa Zaburi 18:30, Mungu dini yake imekamilika. Nikauliza swali, hii Dini ambayo ni ya Mungu iliyokamilika ni gani? Kama ni Ukristo atoe aya, Ukristo imekamilika, ama Mungu aseme nimekukamilishieni dini yenu ya Ukristo. Alitoa hiyo? Alitoa hiyo? Hakutoa. Mimi sasa najibu swali upande yangu. Hii dini ambayo Mungu anasema imekamilika ni gani? Tena inatajwa kwa jina 5:3 Qur'ani.
5:3 wale wenye kuandika Nasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Leo hii inasemaje? Sikiliza hiyo vile inajibu, hivi ndio inajibiwa swali.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu,
Leo huyu amekata tamaa na dini hii. Endelea.
basi msiwaogope, bali niogopeni mimi.
Basi endelea.
Leo nimekukamilishieni neema yangu.
Leo soma mwalimu kama ilivyoandikwa.
Sawa, nasema leo nimekukamilishieni dini yenu,
Leo sikizani, Mungu anaongea anasema leo nimekukamilishieni dini yenu. Mungu ashakamilisha hii dini, inaitwaje? Endelea.
na nimekutimizieni neema yangu,
Tena Mungu anasema hiyo dini ina neema yake. Endelea.
na nimekupendeleeni
Na nimekupendeleeni hii dini iliyokamilika inaitwaje?
Uislamu
Uislamu uwe dini yenu. Kumbe dini iliyokamilika ambayo Mungu ameikamilisha inaitwaje?
Uislamu.
Uislamu.
Allahu Akbar.
Sasa wewe usingeleta haya tu, Ukristo ni dini iliyokamilika bana. Ukristo ni dini ambayo haijakamilika, ina mapungufu. Makanisa 10,000. Katoliki wanaabudu Sunday, nyinyi SDM mnaabudu Saturday. Si muelewane kwanza? Angalia huyu. Hamuna kibla, hamuna hija. Mwingine anaangalia east, mwingine anaangalia west. Hamuelewani. Dini gani hiyo iliyokamilika ambayo hamuelewani? Angalia huyu, yupo kweli huyu? Lakini amenifurahisha na kitu kimoja.
Nasema
Alisema Yesu ambaye ni dini yake alikuwepo kabla ya Ibrahimu, lakini kwa bahati nzuri hakuwepo kabla ya Adam. Kwa bahati nzuri kabla ya Adam hakuwepo. Ni kabla ya Ibrahimu, sio kabla ya Adam. Kwani Ibrahimu ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza duniani? Basi kwa maneno hiyo sisi tulikuwepo kabla ya Ibrahimu na Yesu. Nitoe ushahidi wa Kristo. Nitoe, natoa. Sisi tulikuwepo kabla ya watu wote. Mungu, sisi tulikuwepo. Mungu, yani anasema mwenyewe tulikuwepo, kisha baadaye ndo tukaumbwa. Ushahidi nitoe. Nitoe ushahidi. Ufunuo 4:11.
4:11 Ufunuo.
Tulikuwepo na tukaumbwa baadaye. Sisi ni dini. Biblia ndio hiyo. Tulikuwepo kwa Mungu kisha ndo tukaumbwa baadaye. Na vitu vyote vilikuwepo na baadaye vikaumbwa. Hiyo huna mpya hiyo. Hiyo huna. Nakupa soma hiyo.
Nasema Ufunuo 4:11 nasema umestahili wewe
Ufunuo 4:11. Inasemaje? Umestahili wewe Mungu
Bwana wetu na Mungu wetu kumpokea utukufu na heshima
Mungu amestahili kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe Mungu, kwa kuwa wewe Mungu
na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeumba vitu vyote,
ndiwe uliyeumba vitu vyote.
na kwa sababu
Vitu vyote aliumba kwa sababu ameumba kwa sababu ya mapenzi yake.
ya mapenzi yako vilikuwako,
Vilikuwako, yani vitu vyote pamoja na sisi tulikuwako, kisha navyo vikafanyaje?
navyo vikaumbwa.
Vikaumbwa. Kwa hivyo tulikuwepo na baadaye tukaumbwa. Short and clear. Kisha akasema Uislamu sio dini ya uzima. Bila kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hupati uzima wa milele. Hupati. Sharti ya kupata uzima wa milele ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakristo, ushahidi nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Baruani 8:24, namalizia hapo. Baruani ndio hii. Hii hapa Baruani 8:24.
8:24, aya 8:24 nzuri kabisa.
Bila kufuata Mtume Muhammad uzima wa milele mtaiona vyu sasa.
Safi.
Sharti ni kumfuata Mtume Muhammad na Mungu. Na Yesu alikuwa ni Muislamu.
8:24
For your information, Yesu alikuwa ni Muislamu tena ndugu yangu. Wewe nyinyi mnamuona kwa sinema Yesu ana madevu na anavaa kanzu, hao wote wanavaa suti hao.
nasema
Hao wote wanavaa masuti.
8:24 inasemaje?
8:24 nasema, enyi mlioamini
Sikilizeni, enyi mlioamini. Mungu anawaadresi Waislamu kwa imani yao. Enyi mlioamini,
mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake
mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake ambaye ni Muhammad.
anapokuitieni
Mtume huyu anakuitieni
jambo la kupeni uzima wa milele.
jambo la kukupeni uzima wa milele. Kwa hivyo ukimfuata Mtume Muhammad unapata uzima wa milele. Ukipinga Mtume Muhammad kama huyu bwana yeye aliyotaki ni upate uzima wa milele motoni tu straight. Tena wewe ukichomwa wewe mweupe mweupe hivi moto utafurahi, utachomwa kwenye uso wewe.
Anasema Yesu ndo njia.
Silimu usalimike, silimu tu usalimike, hiyo tu. Ni mkisilimu mnasalimika. Nimemaliza maneno yangu hapo. Nafikiri swali sasa ni upande wenu. Kisha simu hiyo wameshindwa kuchukua kwa sababu swali yangu hawawezi wakajibu. Ndio hivyo, unataka nitangaze mada nini? Sijakuelewa. Uliza swali ndio mada itangazwe.
Haya, mwalimu, dakika 2 za kuuliza swali.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tupo lakini hebu nione kwa ishara ya mikono. Haleluya. Uzuri ni kwamba swali lake aliuliza, jamani, akaja akasema hivi, kabla sijauliza swali, akasema kwamba eti Yesu hakuwepo wakati wa Adam, yani Adam alimtangulia nani? Sikasema yeye 17:5 Yohana.
17
Na ameenda. Wewe huko? Ah, sawa.
17:5 kitabu cha Yohana kile
17:5 akasema Yesu, Adam alimtangulia Yesu. Sikiliza.
inasema hivi: na sasa Baba,
Naam. Mimi Yesu nasema sasa, Baba, nani unitukuze mimi pamoja nawe
unitukuze pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
kabla kuwepo.
kabla ya ulimwengu kuwapo,
Kwa hivyo Yesu alikuwepo kabla ya nini?
ya ulimwengu kuwapo.
Ya ulimwengu kuwepo. Si inaeleweka? Unajua alijua nitatoa hii akatoka. Amekimbia. Bwana mbariki, ataokea huko huko mbeleni. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninadhani sijui kwa kabla sijauliza swali mwalimu, naomba kitu kimoja. Hii spika ni moja, na leo pale tunapochukua moto, hii spika huwa itumie moto by the tuna charge inatumika. Lakini naomba niulize swali moja kwa Kristo. Ili swali leo nyinyi wa Kristo kuanzia hapa, si kweli? Wa Kristo tuko hapa mpaka tarehe 5, si kweli?
Naam.
Mnaonaje mkatunulia spika moja? Sisi hatutaki pesa. Msitupe pesa. Nendeni tu dukani, mmoja wenu aenda akachukulia spika moja, tufanye nini?
Hobi.
Si ni kweli?
Kweli kabisa.
Maana kazi tunafanya mnaiona, ndio naona mpaka sauti yangu ishaanza kupotea kwa sababu mnaona sauti iko chini. Mnaonaje nyinyi wenyewe, mmoja akatoka akaenda dukani, unaona? Nafikiri hata imeisha moto. One.
Ofa.
Mnaonaje? Mmoja wenu tu aende dukani aseme jameni, mimi nataka tu nifanye kazi ya Mungu. Nenda dukani, sio spika kubwa maadamu ni sauti, kwa sababu kazi ya Mungu inafanyika hivyo. Lakini kwa ufupi haiwezi kuendelea, sio unaona? Haiwezi. Tunaona sasa umetukatizia. Na sikupenda kwetu by the way. Mnaojua mambo ya vyombo, hii tunachaji asubuhi, tukija nayo hapa tunatumia kwa muda wa masaa. Kwa hivyo msione kwamba tumewakatizia mkutano, lakini kwa sababu tu ni spika imekataa. Ndugu zangu wa Kristo, sogeeni tuombe. Mimi nataka tuombe. Wa hasa walioko barabarani msiseme, lakini hapa mko sawa. Lakini naomba tuombe ili tufunge mkutano kwa maombi, na Mungu akipenda kesho, mada ya kesho ni, wacha niwatangazie. Mada ya kesho ni ipi? Mwalimu niangalie mada ya kesho ni ipi hapa kwa simu yako.
Ibada kama sikosei.
Ibada. Nafikiri mada ya kesho, wacha tuangalie 1 2. Mada ya kesho, wacha nitangaze mada, mwenye kamera ndio unaweza ukatoa. Wakati niangalia simu kwenye nani mada, Wakristo wapendwa katika jina la Yesu Kristo, mumeona wenyewe, mumethibitisha wenyewe kwamba Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Usiwe na uoga. Biblia inasema kwamba usione uoga, usione haya katika jina hilo. Asante sana. Mada gani mwalimu? Niangalie please. Nataka tuombe watu wa Mungu waweze kuelekea majumbani. Na vitabu vipo na mada zote ambazo tumejadili hapa Nenda kwa YouTube, wewe andika tu X ile EX Imam TV, utapata mikanda yote tangia siku ya kwanza. Hiyo ndio YouTube yangu, pana mafundisho mengi pale ndani. Kwa nini niache Uislamu? Kwa nini namhubiri Yesu Kristo? Mambo mengi yako pale. We andika tu, anza na EX ya maana Ex Imam TV kwa YouTube, utanipata hapo ndani.
Aya, mada ya kesho ni utume wa Paulo.
Yes, mwalimu wangu.
Je, Paulo ni mtume wa Mungu?
Asante sana. Kesho utume wa Paulo. Hebu wapendwa, naomba kwa unyenyekevu tuweze kuomba. Utupendaye katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante jioni ya leo. Umetubariki afya ya pozi ambayo hatukutarajia. Wewe ndiye daktari mkuu, maana wewe ni mponyaji. Tunapotawanyika kwenda majumbani, wengine wanakwenda makazini, tufikishe salama, tulinde. Tukikutana kesho, utukufu ukurudie. Unaweza, una nguvu, una mamlaka. Jina lako litukuzwe siku zote. Ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Na